Utawezana na watoto wangu wewe? Utawezana kabisa. Utawezana na watoto wangu? Mbona nafanya hivyo?
Mama ya rafiki yako, surely. Hebu mwache. Mwache.
Mimi nimenyamaza. Huyu msichana huyu anakaaje? Huyu msichana nini mbaya huyu?
Usichape
Celine, nakuongelesha.
Unamdefend nini huyu msichana? Shetani mwenyewe.
Huyu msichana anakaaje?
Mbona unamdefend? Unamdefend nini hapa kuna tabia mbaya mbaya kaza shetani?
Unaniambia mimi hivyo?
Kwa nini unamdefend na
Don't listen to this girl. As you know.
Nilikwambia, nikakuongelesha.
Hey.
Si nilikuongelesha, Celine?
Elfina, wewe ulituona wapi na huyu msichana?
Ndio na nini muongee? Go.
Yeah.
No, aende.
Relax, come on,
Anafanya, anadu, aende, anadu nini? Toka, ishia. Wishia, madam.
He is my man and you're my
Come on, come on, come on, come on.
Who is your man?
Stop all this drama.
Wewe ende ati sister.
Yo, stop, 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 stop this drama.
Unamhold hold nini? Una hold hold.
No, come on, stop this drama.
Mbona unamhold hold?
I'm here for Jeff, not for you, not for you too.
Nyau, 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 nyau. Go.
Yo, come on, Yo, come on, stop,
Aibu tena na mimi.
Go, leave.
stop, stop all this drama.
Unanifanyaje? Unanifanyaje?
Unakaaje lakini?
No.
Babe, I even brought you flowers.
The fuck?
Yeah, babe.
Babe?
My girl, yeah, she's my girl.
Hi, my good people. Hope you're doing amazing. First of all, is to thank you all for always tuning in. I can't take it for granted. If you're new here, this is your first time here, make sure you subscribe, like, and share, and leave a comment. So guys, tuko hapa tunaendelea na story ya AC and before hadi kikao ijaitwa na AC, mi ndo nimepiga AC nikamwambia nataka tupatane. Kuna this lady mwenye alinicall, alitoa namba yetu kwa YouTube. So nataka tuongee naye, amenipea information kiasi, lakini sitaki mimi niwaambie juu yeye ndo alitutafuta, nataka yeye atuambie yeye mwenyewe. So nataka kwanza wajiintroduce, alafu ndo tuendelee, si ndio? AC, uko aje?
Niko poa.
Umejua mbona nimekuita hapa?
No.
Okay. Hi ma'am.
Hi.
Uko aje?
Niko poa.
Ni msichana wako?
Eh, ni msichana wangu.
Eh, nilimpigia nikamwambia, mimi hadi nilikuwa dhani anakuja na sister yake.
Ah, ni mimi ndio nimekuja.
Okay. Sasa finally tumepatana. So ulikuwa umeniambia ulikuwa umetuona YouTube na ukanipea story tu kiasi.
Yes.
So unaweza tupea recap ama utuambie ni nini ili happen hapo mbele, ni nini imefanya ukuje juu hadi hao hawajui mbona umefika hapa. Yeah.
Mi nimekuja hapa juu ya sister yangu Celine.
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 Wewe ni sister ya Celine.
Yeah.
Okay.
Huyo sister yangu mi niliona tumekuwa tukimtafuta kwa muda, hatujakuwa tukimuona. Sasa mi niliona hiyo Video yake, nikaona ndio nikamuona, nikaamua kukutafuta.
Video.
Nikaona ako huku. Sasa huyo Celine amefanya mambo mingi juu kuna kijana walikuwa na yeye, huyo kijana alikuwa ameingia Illuminati. Nimejaribu kutoa Celine kwa huyo, nilijaribu kumtoa kwa huyo kijana, ikashindikana.
Ni huyu kijana mwenye walipatana na yeye hapo ama ni kijana mwingine?
Huyo kijana walikuwa na yeye mbele. Ndiye
Kwa hivyo kuna mwingine wa kwanza.
Kuna ule wa kwanza ndiye aliingiza Celine kwa Illuminati. Nikajaribu kutoa Celine, Celine mpaka ikakuwa hatuelewani.
So amekaa hapo for long.
Yes.
Wow. Mama AC. Huyu ndo sister ya Celine. Mi aliniambia hiyo story ati Celine alikuwa ameingizwa Illuminati nini nini. Nilikuwa na it's not normal, maybe kuna vitu amekuwa akifanya. Kuna anything fishy uliona kwa Celine mkiwa majuu? Kuna any?
Hey, nimekuwa nikishukushuku tu stingy stingy behaviors. No wonder. Like amekuwa Illuminati.
Yes. Imagine.
Gosh. So you want to mean nikali tufunga macho cause sikuwa nafikiria kitu kama hiyo. Ah, how can she be like that?
Hey, huyo msichana.
Illuminati.
Yeah.
Wah, mi nimeshtuka, nimeshangaa like queen me sijui hadi niseme nini cause unasikia huyu demu amekuwa akikula pesa ya kila mtu like yangu, ya bwana yangu, ya ule lele mwenzake, you can see. Kumbe ni
Yeah, hadi nimemcall, nimemwambia wakuje.
Okay.
Nimemwambia najua kwa barabara nakuja.
Hey, acha kuja tuambie juu sasa we.
Pia Celine hajui kama nimepatana na sister yake, though nilimcall pia yeye. So sijui kama atakuja ama atakuja. Bwanake ndo huyo Jeff, bwanako ndo bado sijampata. Nimemcall inaenda mteja na call inaenda mteja na call inaenda mteja, so sijui.
Wa maybe watakamne. Maybe they are together.
Maybe wacha tungoje, tuangoje tuone kama watafanya nini,
Watafika.
Na uko serious wanakuja?
Nimecall nani before nimesema kwanza tuanze.
Juu mimi nataka sana tuonane na yeye. Juu ni vitu mingi zimehappen na tujaonana na yeye.
Hadi mimi nimemngojea sana.
Juu hata wakati mama yetu alikufa hakukuja mazishi. Ya brother yangu tu ndiye alikuja, na vile alikuja hivyo akapotea, hajaonekana tena mpaka
Wa.
So you mean hakukuja kuzika mama yako?
hakukuja. Ya brother yangu tu ndiye alikujanga. Na hadi brother yangu last born pia huo sasa mwenye alikufa sasa, hiyo ndiye yenye alikuja, ya mama yangu hakukuja. Na venye alikuja ya brother yangu alipotea hivyo, hatujamuona tena.
So you mean hadi mamako alikufa? Hey.
Okay.
Na kufikia mpaka saa hii mtoto wangu ni mgonjwa na mimi sijui hata anagonjeka nini. So mimi nashukuru hizo vitu zenye amekuwa amejiingiza ndani hizo vitu za Illuminati.
Wa.
So hadi naona wale ni Tasha wanakuja huko kwa nini? Na wale huko wanakuja, wacha wakuje. Kuna huyo rafiki yake mwenye anasikia ati walikuwa na date. Alikuwa na date msichana mwenzake. So sijui nani alikuwa na fund mwingine. Sijui mwenye alikuwa huku Kenya ndo anasemekana alikuwa na fund Celine.
Ana date msichana?
Umesikia na date msichana.
Tena waliachana na ule kijana walikuwa naye, sasa ana date msichana.
Sasa kwa fiti.
Poa. Poa.
Poa.
Poa. Yeah.
Juu amefika, wacha kwanza wajiintroduce kiasi alafu tuendelee. Sasa unaitwa nani?
Poa. Naitwa Pauline.
Pauline.
Mimi ni sister ya Chebet.
Okay. Chebet.
Mambo.
Poa sana.
Chebet. Na nimerudi tena, nataka justice.
Nataka justice. Tunasema ni justice hadi mwisho. So kuna kitu tumeambiwa hapa and it's very shocking. Naambiwa, hebu waambie tena.
Celine ni sister yangu. Celine amekuwa amejiingiza kwa mambo ya Illuminati. Kuna kijana walikuwa na yeye urafiki, boyfriend wake wa kwanza ndiye alimuingiza kwa mambo ya Illuminati. Sasa Celine tumekuwa hatuelewani juu mimi najaribu kumtoa kwa hiyo maneno, tunakuwa sasa ni kama tunavutana, hatuelewani. Unaona? Sasa mimi hata sasa sijui niseme ni juu sana mimi huyo sister yangu mimi niko na muda mrefu sijamuona. Kutoka tuzike brother yangu Celine alienda hivyo mpaka saa hii sijamuona.
Yeah, hivyo ndo iko.
Hey, niko shocked. Sikuwahi jua kwa Illuminati. Amekuwa Illuminati kutoka lini?
Ni muda. Juu kutoka mama yangu akufe, mama yangu ndiye alitangulia kukufa na hakukuja mazishi. Tukakaa kitu kama tuseme 2 years hivi tena brother yangu akakufa. Vile brother yangu alikufa ndiye alikuja mazishi. Akaenda. Sasa hii kitu kama miaka 4 mimi sijaona Celine kwa macho.
Na wewe ulimchukua lini?
Nilimchukua like it was like 2 years, 2 years ago. Yeah. 2 years tukamleta majuu. That's why ndo akaanza hizo stingy stingy behaviors. Ndo huyu shetani mwenyewe kajifikisha. Mwacha pi mwenzako.
Wewe pia uliingia Illuminati?
Mi siko Illuminati, as you have heard. Huyu ndo ako Illuminati, muone. That's why uko na tabia mbaya mbaya za kunyaganyana mabwana na kuchukua pesa za wenyewe.
Uliingia Illuminati? Uliingia Illuminati?
Usiongeleshe mamangu hivyo, usiongeleshe mamangu hivyo wewe.
Unajua zile vitu zenye umepost wewe. Unajua zile vitu zenye umetukosea wewe.
Nitakufunza adabu saa hii.
Mama yangu alikufa, mama yetu alikufa hata kukuja mpaka mazishi Celine.
Usiongeze mamangu hivyo.
Surely.
Unaniambia hivyo?
Kutoka uzike brother yako mdogo sasa ndio unaonekana.
Mimi ni mama yako.
Usiongeleshe mamangu hivyo, heshima, respect.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Wewe,
Usiongeleshe mama ya rafiki yako surely. Hebu mwache. Mwache.
Mimi nimenyamaza.
Celine.
Huyu msichana huyu anakaa aje? Huyu msichana nini mbaya huyu?
Usichape Unamdefend nini msichana?
Celine, nakuongelesha.
Shetani mwenyewe.
Huyu msichana anakaa aje?
Mbona unamdefend? Unamdefend nini abako na tabia mbaya mbaya kaza shetani?
Unaniambia mimi hivyo?
Kwa nini unamdefend na
Don't listen to this girl. As you know,
Nimekufunza Sunday
Nilikwambia, nikakuongelesha.
shetani. Snake.
Si nilikuongelesha Celine.
Elfina, wewe ulituona wapi na huyu msichana?
Ndio nashangaa, mami, you know this my friend.
Oh, sasa hivi ni sister yako, si ndio?
Nimemjua kitambo.
Ulituona wapi na huyu msichana? Mimi nimekusomesha, nimehangaika na wewe, nimekusomesha ili
Sijajua Illuminati
Wanaume wamekosa.
upate kazi unisaidie. Uliingia na huyu msichana aje?
Celine, whatever your sister is saying, okay.
Uliingia Illuminati?
Ngoja kwanza mama AC, wacha tumuulize. Is whatever your sister saying, is it true?
Niko na huyu msichana. Is it true?
Ameniambia hata mimi si sister yake. Sasa yeye amenikana mbele ya watu, ameniambia mimi si sister yake.
Wewe unajua sister yake?
Yeah, I know this girl. Ni sister yake tangu kitambo. Umezaliwa na sister
Sasa mimi si sister yako, si ndio? Mimi si sister yako.
Mbona unaruka sister yako?
After zile vitu zote umetupitishia, sasa hivi si sister yako.
Nikuambie vizuri, ukienda kazi uangalie nini ilikupeleka kazini. Eh? Unakuja tena unashikana na huyu msichana kwa nini? Hmm?
Nilikuwa namhurumia as my friend, eh? Nikataka omoke kama vile nimeomoka, lakini kumbe alikuwa na mipango zake. Me I never know.
Mimi nashangaa ati mpaka umeenda mpaka majuu umerudi. Nasikilia hapa umeenda mpaka majuu umerudi.
Ameenda majuu amerudi, ametumia pesa za dadangu.
Sisi kwetu ni maskini, maana pesa napata pesa.
Ndio Ndio huyu hapa sasa hivi.
Celine, hii ndio maisha umeamua unataka kukaa.
Maisha gani kwanza wasichana wapi mliona
Na ukinizidi nitakupeleka penye utajua, okay?
Unaambia sister yako utampeleka.
Yeah, huyu naye hawezi nipatie. Yaani si kazi ngumu. Just easy.
Kwa hivyo unajua kenye umekuwa ukifanyia familia yetu, si ndio?
Familia gani?
Kwa hivyo unajua kenye kilikula mama yetu, si ndio? Celine.
Maybe.
Unajua hata kenye kilikula brother yetu, ndio kwa maana hata mazishi ya mama yetu huku kuja kuattend, si ndio?
Yaani amekuwa mkubwa amenidharau sasa.
Ndio kwa maana hata mazishi ya mama huku kuja, si ndio?
Mkubwa amenidharau.
Mamake mama, usikie aliua mamake.
Uliua mpaka mama yako. Uwe, msiniambie aliua Zara.
Aliua mamake.
Woi, aliua Zara.
Kwa nini big deal?
Aliua Zara.
Ni big deal surely, Celine.
Huyu mtoto aliua Zara.
Imagine it's not a big deal.
Celine, hebu nirudishie vitu zangu zote.
Vitu gani manze?
Tuko hapa justice.
Celine, nirudishie vitu zangu zote.
Vitu gani mami?
Celine, I need my money.
Celine, ni nini nakusumbua? Unataka je na maisha yako Celine? Ni nini nakusumbua?
I want you all.
Utupeleke wapi?
Unataka kuwa mtoto
Na ni nini umeshika kwanza? Ni nini?
Unataka kuwa mtoto wangu?
Nini unashika?
Nini
Nini Celine unashika? Ni nini?
In the mighty name of Ninarika mazao.
Nini Celine? Hii ndio unatumia kutuangamiza, si ndio?
Ninaharibu
Unatumia kutuangamiza, si ndio?
Ninavunja vunja in the mighty name of Jesus. Ninakataa katika Ninangamiza hii Ninavunja vunja in the Ninarima zaka yanda Jehova.
Hii ndio unatumia kutuangamiza, si ndio? Celine. Tuachilie wewe.
Ninarima zaka taka yanda Jehova. Ninavunja vunja
Celine, tuachilie, wachilia.
Anataka kuua mtoto wangu. Huyu ndiye anataka kufuatana na mtoto wangu. Huyu ndiye anataka pesa ya mtoto wangu. Huyu ndiye anavunja ndoa katika mtoto wangu. Huyu msichana huyu niko na yeye. Anataka kuua mtoto wangu. Unataka kuua mtoto wangu wewe.
Celine, hebu nipe hii kitu.
Imagine no one is getting anything here. Na kama uko na nguvu, just try it.
Utawezana na mimi. Watoto wangu wamefunikwa na damu yake Yesu. Au utawezana na watoto wangu?
Na mbona haoni akitoa do?
Au utawezana na watoto wangu? Acha nikwambie. Na pesa ya mtoto wangu utarudisha pesa ya mtoto wangu.
Amespend kwako, mali zote ameandika kwa jina yako. Hana chochote sahihi, anaweza sema nini?
Celine, nataka kila kitu yangu Celine, kila kitu yangu Celine, kila kitu yangu Celine, kila kitu.
Urudishe mali zetu. Urudishe kila kitu
Urudishe pesa ya mtoto wangu.
I need everything back.
Niko na hiyo, urudishe pesa ya mtoto wangu.
I need everything back.
Urudishe pesa ya mtoto wangu nakwambia na sikuachi.
Acha di kumtoa.
Sikuachi.
Huwezi mchukua.
Huwezi nichukua mimi Celine.
Huwezi mchukua.
Mama yangu Mungu
Celine, ni nini?
Anaongea baya.
Celine, nataka kujua hii ni nini? Hii ni nini? Nataka kujua hii ni nini?
Kila mtu ashike mali yake.
Maybe tunaweza shika alafu kitu mbaya ifanyike.
Nataka kujua penye Jeff ako.
Tutaita daktari atatusaidia. Jeff ako wapi?
Mimi haki mimi sina nguvu.
Okay, mtu yote mwenye anataka kunisumbua ama mtu yote anataka kuona Jeff lazima apitie hapa.
Pitie wapi hapa?
Apitie wapi?
Ni nini unatupitia hapa? Are you okay?
Hii ni nini?
Apitie wapi? Hautatuweza, hutatuweza kabisa. Hutatuweza na kuambia, hautatuweza wewe, hautatuweza na kuambia. Usiongee hivyo, unasikia?
Respect nini?
We, wacha tabia mbaya msichana.
Wachana na mimi.
Wachana na
Sasa unataka kupigana na rafiki yako mwenye anakusaidia na sasa kumbe mambo. Swali.
Achana na mimi, so long as hakuna mtu analisha.
Tulieni.
Rafiki yako amekusaidia umeenda hadi ng'ambo.
Pesa yetu yote tumekula
Nini Celine? Mimi nataka kujua hii ni nini? Celine, ni nini unaficha kwa mkono?
Usishike, maybe kitu mbaya inaweza kufanyikia.
Unajua why nimehide because
Queen, tuite tu daktari atuambie ni nini huyo amefanyia Jeff.
Okay, time yako haijafika.
Na mbona ulinifanyia hivyo?
Time
Time ya nani hajafika?
Mbona ulinifanyia hivyo
Hatoki.
Time ya nani?
Time ya nani?
Na utashinda. Na utashinda.
Utawezana na watoto wangu wewe. Utawezana kabisa. Utawezana na watoto wangu.
Mbona unafanya hivyo?
Rudisha pesa za dadangu.
Eh? Urudishe pesa za mtoto wangu. Eh? Urudishe pesa ya mtoto wangu wewe. Urudishe pesa zenye ulikula za mtoto wangu. Nataka urudishe pesa za mtoto wangu.
Una hata
Niko na wewe na sikuachi kabisa.
Niliacha uko na mwanaume sasa uliacha mpaka kudate wanaume, sasa una date wanawake, si ndio?
Nataka justice. Nataka Nataka pesa ya mtoto wangu.
I need everything.
Wewe ndio ulikula pesa ya mtoto wangu, unaenda eh?
Naongea na wewe Celine.
Ulishinda ukimfuatafuata, kumbe ulikuwa na nini? Ulikuwa na jambo na mtoto wangu.
Celine, my sister, sasa una date wanawake wenzako, si ndio?
Urudishe vitu zetu.
Una date sasa wanawake wenzako, uliacha kudate wanaume.
Nataka kujua why I'm dating her. I was dating her for my benefit.
Benefit gani kwa mwanamke mwenzako Celine?
Gani?
Surely.
Na do, unataka nitafute mtu ana do ndo nifanyie yako na do, yes.
Men have
Oh, kwa hivyo wewe haja yako ni pesa, si ndio?
Nilitaka manze.
Celine, ulikuwa unanitaka juu ya pesa.
Surely.
Kwa nini jamani?
Aki wanaume.
Hebu tusonge.
Wanaume wako wengi
Nilikuwa napenda
MC.
wabaya, lakini
msichana. My sister, nilikuwa na roho yangu yote.
Elsie, nilikataza na huyu msichana kabisa. Huyu msichana nimemlea akiwa msichana mdogo sana.
Mali Jeff wako hadi sisi tukitaka tutaenda huko.
Eh, tena si hadi kitu ya 2 minutes 3 minutes. Mwenye ako ready to gone.
Namsikia.
Shindwe.
Shindwa katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Nakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Look at your sister. Look at your sister.
Business. My sister.
Wewe.
Na uko na kichwa ngumu na
Huyu. Huyu niko na yeye.
Mimi sister, si ndio?
Simwachi.
Mimi si sister yako, si ndio?
Sina wewe usiongee ukimguza, wachana na yeye. Mimi niko na yeye. Usimguze, wachana na yeye kabisa. Sitaki urafiki yake na wewe tena na huyu msichana.
Hata mimi nataka kuja kudeal na mimi.
Kitu hiko lazima atarudisha pesa.
Ukipita
Arudishe pesa yetu.
Kijana wa kwanza amekula pesa ya huyo, amekula pesa ya ule na bado ule
Do you know mom kwa nini
Na wewe bwana yako ako wapi?
Si tuulize huyu. Huyu ndo alichukua bwana wangu.
Huyu ndiye alichukua bwana yako pia.
Sababu hata mimi na
Huyu ndio amekula pesa na bwana yako.
Amekula pesa yangu.
Wewe umekula pesa ya kijana yangu. Eh?
Unakula pesa
Unakula pesa ya msichana yangu wakiwa na bwana yake.
Pia unataka kula pesa ni
Si tufuanani.
Mbona unafanya hivyo wewe msichana?
Hatuwezi fanana.
Mbona unafanya hivyo?
Kila mtu ajue venye atatafuta do. Okay?
Unachukua pesa ya kijana yangu.
Hata kama ni pesa itafuta hivyo venye unatafuta Celine, umekuja
Huyu msichana anijui vizuri. Wewe unijui vizuri wewe.
Kwani unafanya hivyo Celine? Mbona unafanya hivyo na unajua mpaka kitu yenye mbona unafanya hivyo?
Niwachanisha tu.
Mbona unafanya hivyo Celine surely?
Alafu msichana hata niheshimu mtu nimemlea kabisa mtu.
Asikufanyie vile alifanyia mama yake.
Hakuna kitu atanifanyia mimi. Hakuna kitu yenye atanifanyia msichana.
Mbona ulichagua kunifanyia venye ulinifanyia Celine?
Like kufanyia nini? Imagine wewe nilikurumia, that's why you're standing here.
Ulinihurumia.
Sasa acha ujinga wako.
Ulinihurumia.
Ulikuwa unataka kumtoa pia yeye.
Anacheka tu hata hana wasiwasi.
Umekula pesa yake bado unataka kumtoa.
Cheki, wewe ndio unataka kwenda kwa niaba yako ama?
Naenda kona, tumekuja hapa tunataka justice. We want justice.
For what?
For our money.
Justice to disappear.
Unamsikia?
Sasa tutasaidika aje?
Kitu iko wacha tuite Nilikuwa nimemuelezea kila kitu.
Unamsikia? Ako na kiburi kubwa sana.
Umesikia kiburi yako naye?
Immediately
Ako na kiburi kabisa
Daktari, kuna the way anaweza saidika.
Eh, atasaidika. Daktari atafichua hadi vitu zenye amekuwa akifanya kwa giza.
Hizo nini atatoka kwa hiyo Illuminati yenye yako atatoka.
Daktari atakuja.
Haki mimi naweza furahia sana akisaidika.
Celine.
Imagine Queen, never mind cause mimi hakuna mtu ananishinda.
Sara pia tumeteseka na yeye kabisa.
So sijui whatever, sijui daktari nini, hakuna mtu naogopa.
Tumeteseka na Sara kabisa.
Sisi tumeteseka.
Celine, sikubali tu, sikubali utolewe hizi vitu Celine, turudie tu maisha yetu ya kawaida Celine.
Tukilea watoto Ameenda akafanya mambo zingine zenye si za maana.
Which life?
Huyo amemfunga macho.
Life without money.
Mama kwa nyumbani ni mgonjwa, hatuna hata pesa. Kumbe umefunga dada yetu macho mwenye ako na pesa unakula pesa yake.
Msichana si msichana mzuri.
My God.
Amekupeleka mpaka majuu.
Wangapi wengine
Mimi mwenyewe nimeshindwa kwenda kwa sababu ya pesa.
Una adabu kusema
Wewe utarudisha pesa. Msichana utarudisha pesa nakwambia. Pesa utairudisha. Pesa ya miaka 2 utarudisha. Eh? Utarudisha pesa ya miaka 2 ya msichana wangu yenye alifanya. Utamrudishia pesa.
Imagine nyinyi na deal na nyinyi even for one day.
Hakuna kitu yenye mimi basi sasa sio mimi. Sasa sio mimi.
Queen tatu daktari.
Wala mtoto wangu.
Kabla hajatumaliza huyu.
Hakuna kitu utafanya, lakini nataka pesa ya miaka 2.
Hadi Jeff arudi. Sijui
Pesa nataka ya miaka 2. Urudishe pesa ya mtoto wangu.
Ule pale hivi ulijifanya vile unaongea.
Unajua vile niling'ang'ana na mtoto kulea mtoto wangu. Shida yenye nimepitia.
Ongea na mimi vizuri utampata penye nimemweka.
Umemweka wapi?
Kwani umemweka wapi?
He's here.
Hii ni nini?
Hii ni nini? Nini? Ako na hizi vitu na hataki kuonyeshana. Eh? Amezificha, hataki kuonyeshana.
Vile tu naongea nione huyo mtu mwenye mnasema anaweza nishtua, ndio maana sijalau mtu.
Sawa basi.
Sasa basi mimi hautadili na mimi.
Utasaidika. Hebu muitie daktari.
Ulifanyia nini mtoto wa sister yako? Do you have even humanity in your heart?
Au msichana huyu.
Sister yako. Sister yako.
Surely sasa hivi mtoto wangu ni mgonjwa, huna hata huruma.
Mambo yake. Futa huyu msichana kwa akili yako. Unasikia? Usiwahi ongea na huyu msichana tena. Kumbe huyu msichana si msichana mzuri.
Na hakuna vile atanifuta. Atanifuta.
Wachana naye kabisa. Wachana naye. Mimi ndadili na huyu.
Wachana na maisha ya dadangu
Mniache mnidili na huyu msichana na maombi. Alafu utaona.
Nikimtaka hadi sasa niza mrudisha.
Huwezi mrudisha.
Huyu msichana ni
Mrudisha.
Maana hii ni cash.
Uturudishie pesa yetu.
Unaona ako na maringo. Ako na maringo na madharau zile kubwa kubwa kabisa. Hataki kuambiwa.
Mtoto mgani? Si atazaa kwani mbegu zimeisha?
Unamsikia sasa? Unamsikia LC?
You just have another kid, manzi.
Unamwambia hivyo. So kwa hivyo wewe kuna kitu namfanyia.
Huyu msichana ako very heartless.
Very heartless. Huyu ni nyoka si
And I'm proud being like that.
You're proud.
Yes.
Are you listening to yourself?
Acheni tufanye hivi. Si amesema huyo mtu mwenye tunamshtua akuje.
Unamsikia? Ako na madharau kabisa. Hataki kuambilika.
Wacheni ana tu.
Na kwani ako wapi afiki?
Alikuwa kwa barabara akikuja. That's why tulikuwa tumeanza ndo afike. So guys, wacha tungoje daktari afike ndo tuweze kuendelea. So guys, keep tuned. Tukingoja daktari.
Waiting.
Okay.